Mpendwa mtazamaji, ni Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu, masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 3 aya ya 17 hadi ya 20 na 28 hadi ile ya 29. Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 19 na aya ya 22 hadi ya 24. Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 14 aya ya kwanza na ile aya ya 7 hadi ya 14. Nitaisoma Injili. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wa wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, usiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukwambia, mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma, ili mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika Dominika hii ya 22 mwaka C wa Kanisa, somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira ile sura ya 3 kuanzia aya ya 17 mpaka ya 20 na 28 mpaka 29 ni maneno ya Mfalme Sulemani mwana wa Daudi, ambaye katika historia ya wafalme katika taifa la Israeli hakuna mfalme aliyekuwa amefanikiwa kwanza kwa hekima na akili kama yeye, utajiri, na baadaye pia akafanikiwa kuweza kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Maneno yake anaanza kuzungumza juu ya mafanikio na unyenyekevu. Anasema, mwanangu, unapofanikiwa endelea katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Na katika hili anatufundisha tuweze kuelewa nini maana ya unyenyekevu. Unyenyekevu, mpendwa mtazamaji, ni hali ya mtu kuwa na unyofu, yaani ni mtu asiyekuwa na majivuno, mtu mwenye kujishusha, mtu mwenye kuheshimu wengine. Huyo ndio mnyenyekevu. Na baadaye anajijengea tabia kwamba hajioni kwamba yeye ni bora au kwamba yeye yuko juu kuliko watu wengine. Ni tabia ya kuwa na adabu kuliko kusimamia kwenye mambo ya makosa. Na huyu mtu ambaye ni mnyenyekevu muda wote yupo tayari kuweza kujifunza. Sasa huyu Mfalme Suleiman anaposema, mwanangu, unapofanikiwa endelea kuwa katika hali ya unyenyekevu, kwamba Katika mafanikio yako yote, uweze kuwa ni baba, uweze kuwa ni mama, uweze kuwa kiongozi katika jamii, uweze kuwa kiongozi wa kiroho. Katika hali yote uweze kuwa ni mnyofu. Unyooshe mambo yako katika mafanikio yako, uweze kuwa ni mnyofu. Katika mafanikio yako usiwe ni mtu wa majivuno. Na baadaye katika mafanikio yako uweze kuwa mtu wa kuweza kuwaheshimu watu wengine. Ukijiona katika hali kama wewe unajiona kama ni bora kuliko watu wengine, utambue katika mafanikio yako unakoendelea huko siku nzuri. Ile aya ya 18 anasema kadiri unavyozidi kuwa mkuu ndivyo unavyotakiwa kunyenyekea, na baadaye utapata kibali kwa Mwenyezi Mungu. Na baadaye anaendelea, kwa maana anasema rehema za Bwana ni kubwa na siri yake ameificha kwa watu ambao ni wanyenyekevu. Ana maana gani huyu Sulemani anapozungumza maneno haya? Kwamba unapofika wakati wa kufanikiwa, unapokuwa mkuu popote pale, na katika kitendo cha wakuu kinaanza katika ngazi ya familia, baadaye ukuu ule unatoka unaenda katika jamii. Ni kiongozi katika eneo lako la kazi, ni mkuu. Ni kiongozi katika eneo la jamii, wewe ni mkuu. Ni kiongozi wa dini, wewe ni mkuu. Vile vile pia hata kiongozi wa nchi, wewe ni mkuu. Kadiri unavyozidi kuwa mkuu ndivyo unavyotakiwa kuweza kunyenyekea sana. Na baada ya hapo ukinyenyekea utapata kiburi. Kinyume na unyenyekevu ni kiburi. Ukinyenyekea anasema utapata kibali mbele za Bwana. Sasa huyu Sulemani anatoa ushauri sana kwa viongozi wale wote wa kijamii, kwamba anawashauri wale wote ambao katika hadhi kubwa, yani viongozi, walimu, wazazi, waweze kuwa na unyenyekevu. Hilo litampelekea kupata neema na kuthaminiwa mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna kipindi kwenye familia zetu tunaweza kujiona kwamba kwa sababu ni baba unajua kila kitu, kumbe mtoto anajua baadhi ya mambo akakuelewesha na bado ukajisikia aibu. Ukikaa juu unaweza ukajiona kwamba mimi najua kila kitu, lakini kuna watu wa chini sana wanafahamu habari nyingi zaidi. Ukinyenyekea wakakwambia utafanikiwa. Ile aya ya 19 anasema rehema za Bwana ni kubwa na siri yake imefichwa kwa watu ambao ni wanyenyekevu. Sulemani anatuambia kwamba mtu ambaye ni mpole na ambaye ana unyenyekevu atafungulia mialiko ya baraka kutoka Mwenyezi Mungu, kwa maana huruma yake Mwenyezi Mungu inapita katika malango ya unyenyekevu. Yaani Mwenyezi Mungu atamfichulia zile siri ambazo zimekuwa ndani mwake. Baadaye Yoshua bin Sira anaendelea kutufundisha katika mafanikio yetu, anasema nguvu ya Bwana ni kuu, lakini hutukuzwa na mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mpendwa mtazamaji, Mungu ni mwenye nguvu, yeye ni mkamilifu, lakini yeye katika nguvu zake, katika uweza wake, hata ukisoma katika Agano la Kale alipotokea mbele za wana wa Israeli wakiwa jangwani, alipoonyesha uweza wake, yeye anatutendea wema sana, anawatendea wema sana wale ambao ni wanyenyekevu. Kiwango cha unyenyekevu ndicho ambacho kitakupelekea upate heshima na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye tunaona matokeo ya kiburi kwa mtu ambaye amefanikiwa na kwa mtu ambaye ni mkuu. Matokeo yake ni nini? Huyu Sulemani katika kitabu cha Yoshua bin Sira anasema mtu mwenye kiburi ambaye amekataa unyenyekevu katika mafanikio yake atapata msiba. Msiba wa mwenye kiburi hautaleta kupona, na mti wa uovu amesema kwamba utakuwa umepandwa ndani mwake. Msiba wa mtu mwenye kiburi hata ufanyeje hautakuja kupona, na kizazi na kizazi watakukumbuka kwamba ulikuwa una kiburi katika mafanikio yako. Moyo wa busara utatambua mithali. Yaani mtu mwenye busara katika uongozi atatambua mithali mbalimbali ambazo anazoambiwa, kwa sababu kiongozi, mtu mwenye mafanikio ambaye katika nafasi kubwa, hawezi kuambiwa wazi, ataambiwa kwa mithali. Amesema moyo wenye busara utatambua mithali anazoambiwa mara kwa mara, na sikio lenye usikivu ni tamaa ya mtu yote ambaye anataka kupata taaluma. Tunajifunza kitu gani juu ya aya hizi? Kiburi hakileti faraja.
Wala kiburi hakiwezi kuleta uponyaji katika mambo yoyote yale. Kiburi ni kama mche wa uovu ndani ya nafsi ya mtu, unaokuwa ndani ya mtu ukileta madhara mbalimbali katika jamii. Mtu mwenye hekima anafahamu mifano ambayo sikio lake litaweza kusikiliza yale anayoambiwa. Na katika hilo sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu sana atujalie tuweze kuwa na moyo wa hekima na tuweze kuwa na moyo wa usikivu. Unapofanikiwa uweze kuwa na moyo wa hekima na uweze kuwa na moyo wa usikivu. Unapokuwa katika nafasi ya juu ya uongozi uwe na hekima, uweze kuwa na moyo wa usikivu. Na sifa ya mtu ambaye ni msikivu ataitwa mwenye busara, yaani ataweza kuelewa mithali mbalimbali anazopewa. Kwa sababu kama Sulemani katika mafanikio yake anakuja kutoa neno hili kwa ajili ya wale wote wanaofanikiwa na viongozi wanaokuwa katika jamii, basi utambue wewe si wa kwanza katika mafanikio kwenye ngazi ya familia, ngazi ya uongozi wa dini, hata katika ngazi ya uongozi wa taifa. Wewe si wa kwanza, walikuwepo wenzako walikuwa na busara. Katika Injili ya Luka tunamwona Yesu Kristo anapata mwaliko wa siku, anapata mwaliko kwenda katika nyumba ya mojawapo ya wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato. Mafarisayo walikuwa ni kundi la kidini katika nyakati ambazo Yesu alikuwa anaishi. Kazi yao ilikuwa ni kuwafundisha watu wajue na kuzishika amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika maagano ya taifa la Israeli mafanikio yao, baraka zao zilikuwa zinaambatana na kushika amri za Mwenyezi Mungu. Wakizishika amri za Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa siri ya mafanikio yao. Sasa ili taifa lisiangamie, ikabidi kundi la Mafarisayo wajitolee katika kuwafundisha watu wazijue amri za Mwenyezi Mungu waweze kufanikiwa. Sasa kipindi Yesu alivyokuwa anaishi, kundi hili la Mafarisayo walimuona Yesu kama ni mvunja sheria, anavunja zile sheria za Musa ambazo taifa hili limekuwa limezishikilia kizazi na kizazi. Alikuwa anavunja sheria hasa siku ya Sabato. Sasa anakuja kiongozi mkuu, anamwalika Yesu aende akale chakula katika ile nyumba ile. Hapa twajifunza kitu gani? Twajifunza hili kwamba mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alikuja duniani akila na kunywa, akiongea na kila mtu bila kuweza kuwabagua. Yaani alikuwa rafiki wa watoza ushuru, na ingawa hawa watoza ushuru walikuwa na sifa mbaya, walipata kuwa marafiki na Yesu Kristo. Baadaye ingawa alikuwa ni rafiki wa watoza ushuru na wale ambao ni wabaya, hakuwaacha Mafarisayo ambao walikuwa wana chuki ndani mwake. Walipompatia mialiko alikwenda. Na hapa anaingia katika nyumba ya mojawapo ya Mafarisayo. Tutajifunza kitu gani? Je, si nikipewa mwaliko ni kwa watu ambao wana chuki na mimi, wanaonipangia mabaya, ninakwenda au nakataa kwenda? Yesu Kristo alitafuta fursa ya kutenda mema kila mahali, ingawa alijua kwamba hawa watu ni wabaya na wananipangia, wanapanga mambo mabaya ndani mwangu, aliamua kwenda. Usikatae siku ya Bwana. Ukipewa mwaliko, nenda hata kwa wale ambao ni wabaya wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu Kristo aliamua kutumia nafasi ya kutenda mema na kila alipopata fursa. Katika ule mwaliko ambao walikuwa wamemwalika Yesu Kristo kwenye ile nyumba ya Farisayo, walimchukua na mtu mmoja aliyekuwa ana ugonjwa wakamweka mle ndani. Na siku ya Sabato ilikuwa ni siku yenye baraka ambapo hakuna Myahudi yeyote ile ambaye anapaswa kwenda kufanya kazi. Na walijua wazi kabisa kwamba Yesu Kristo akija akimuona mgonjwa, wamemweka pale kwenye chakula, huyu ni mgonjwa, wamemweka pale, wanataka waweze kuona atafanya nini. Yesu alichagua katika kufanya tendo la huruma la kuweza kumponya huyu mgonjwa, ingawa walikuwa wanamvizia. Yesu aliamua kuweza kumponya huyu mgonjwa hadi katika siku ya Sabato. Tunajifunza kitu gani katika hili neno ambalo tumesikia kwamba walikuwa wakimvizia waweze kuona atafanya nini? Kifungu hiki cha kwamba alikuwa anaviziwa kinatufundisha yafuatayo. Yesu katikati ya maadui zake alikuwa katika hali ya utulivu sana. Namba moja, kwamba utulivu wake ulimpelekea kuweza kutatua na kuweza kusimama vizuri katika lile jaribu. Hakuna kitu kibaya katika safari yako ya maisha unapogundua kwamba Kila unalofanya kuna watu wanakuchunguza, wanataka wakuone, je, utatokaje katika hii hali? Wakati yanatokea mambo haya ya kuchunguzwa, kuna wenzetu wengine huwa wanashindwa kuweza kuwa na moyo wa ustahimilivu katika kuweza kufanya hasira yake isionekane mbele za watu. Wengi wanakumbwa na hasira kubwa, wanakuwa na hasira na mpaka baadaye wanaondoka katika hilo eneo. Katika nyakati ambazo utaona kwamba unachunguzwa, kuna watu wanakufuatilia, je, utatenda mema au utatenda jambo jema? Umealikwa, uwe na utulivu. Yesu anatufundisha jambo hilo. Na baadaye katika hali hii Yesu Kristo anaendelea kutoa mafundisho makubwa sana kwa wale ambao walikuwa wamemwalika. Anamwambia hivi kwamba unapoalikwa kwenye chakula au kwenye harusi, kwenye sherehe yoyote ile, usije ukachagua viti vya mbele. Anatufundisha kitu gani? Maisha ni sherehe. Maisha yako yaweza kuwa ni ya ndoa, ni harusi. Ukiwa kwenye uongozi ndio harusi yako hiyo. Ukiwa kwenye mafanikio ndio harusi yako. Umealikwa tu, umealikwa. Umealikwa. Hukustahili, umepewa tu kadi. Yaani kicho kupelekea uweze kuingia mle ndani ni karatasi. Hukustahili. Kwa hiyo unapoalikwa kwenye sherehe, usije ukaenda ukachukua nafasi ya mbele, ukajipeleka, ukajiona kama wewe unastahili. Yesu amesema chukua nafasi ya nyuma, ambapo sasa atakaye kuja yule aliyekualika atakwambia, ndugu, nenda pale nafasi ya mbele, anaenda kuweka pale mbele. Sasa lile somo la kwanza limezungumza kwamba kwenye mafanikio lazima uweze kuwa na unyenyekevu. Sasa umefanikiwa kuweza kuingia kwenye harusi, alafu sasa unakuwa una kiburi cha kwenda kuchukua nafasi ya mbele, kumbe sio ya kwako, hukustahili katika nafasi hiyo. Alafu atakuja, usije ukasahau kwamba kwenye ile harusi yupo aliyekualika, ukajiona kama wewe ni mwenyeji kabisa, na ukasahau kwamba wewe ni mgeni kwenye harusi. Umealikwa tu, wewe ni mgeni, sio mwenyeji. Akaja akakutoa. Amesema ndipo itakapokuwa aibu kubwa sana, itakuwa ni aibu kubwa. Je, katika nyakati hizi ambazo tuko nazo, ambazo tumepata tu mialiko ya maisha, labda umepata tu mwaliko, umekuwa mnyenyekevu kwamba mimi sistahili, au ndio umejiweka mbele sana kwamba mimi ndio ninayestahili, unajipeleka wewe mwenyewe. Watu wamesema kama unastahili, au wewe ndio unasema kama mimi nastahili, umejipeleka mbele kwamba mimi ndio ninayestahili katika harusi hii, katika maisha haya. Yesu Kristo anasema utambue kwamba wewe katika safari yako ya maisha umepata mwaliko tu. Yuko mtu ambaye ndio mwenye harusi ile, mwenye maisha haya, anaweza akaja akakutoa wakati wowote ule. Na baadaye anatufundisha jingine kubwa, anasema Yesu kwamba utakapoandaa chakula cha mchana au chakula cha jioni, angalia sana ni watu gani unaoalika. Usije ukajifunga na wale marafiki zako tu na ndugu zako na jamaa zako, na baadaye ukaanza kuwaita majirani zako. Katika mafanikio, katika sherehe umefanikiwa kweli kweli, unaanza kuwaita marafiki zako tu, unaanza kuwaita ndugu zako. Yaani ni kasumba ile katika nafasi fulani za uongozi, unaanza kuwaita ndugu zako. Unamkuta kiongozi fulani kwa sababu amefanikiwa, amewapanga tu ndugu zake katika nafasi fulani, amewapanga tu marafiki zake katika nafasi fulani. Anasahau kwamba kuna baadhi ya watu wengine. Yesu Kristo anakataa hilo jambo katika mafanikio. Anasema kwa sababu itafika kipindi hawa watu watakualika wewe, utakuja kulipa. Lazima uje ulipe. Ukiona katika nafasi yote ya mafanikio umeanza kuwachagua marafiki zako, ndugu zako, utambue itafika kipindi lazima utalipa, na ukilipa hutaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuonyesha vidole hao marafiki zako. Bado unapofanya karamu yako wewe, kaangalia wale ambao ni masikini lakini wana uwezo, na kaangalia wale ambao ni vilema, wale ambao ni viwete, vipofu. Amesema Yesu kwamba utakuwa una heri kwa kuwa hawa hawana cha kuweza kukulipa. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeweza kukulipa. Dominika hii Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa na moyo wa unyenyekevu wa kuweza kusikiza neno lake na kuweza kulitenda. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.